Kwa wana Dar es Salaam nataka niwape taarifa kwamba ninategemea kufanya mabadiliko kidogo, na mabadiliko haya ni ya kuwa na manispaa ambazo zinawakilisha maeneo, halafu nakuwa na jiji ambalo limekaa likihengi huko halina maeneo yoyote. Kwa hiyo nategemea jiji la Dar es Salaam kulivunja, na hili nawaambia hapa, ili tutengeneze jiji la eneo fulani. Tunaweza tukaifanya Ilala ndiyo ikawa jiji, itadipendi na mambo yatakavyoenda, lakini kuwa na madiwani ambao wanakaa hapa juu, wanachangiwa hela, hawana miradi ya maendeleo, wanakula posho na hawakuchaguliwa na watu, hili nitalikataza. Kwa hiyo ninalizungumza hapa, wale wanaojiandaa kuwa mamea wa jiji la Dar es Salaam na wanakaa hawana maeneo, wajue hicho kimekwisha. Tunataka manispaa moja katika jiji la Dar es Salaam ndio ipandishwe hadhi iwe jiji, halafu zingine ziwe manispaa. Ni kama ilivyo katika majiji mengine. Dodoma ni jiji, lakini huwezi ukakuta limechukua eneo fulani ndiyo jiji ambalo lina hengi juu. Mwanza kuna jiji, lakini unakuta Nyamagana na Ilemela sehemu moja ndiyo ina jiji, nyingine inakuwa manispaa. Ukishakuwa na manispaa 4 au 5 kama ilivyo Dar es Salaam, halafu unakuwa na madiwani wamekaa tu hawawakilishi maeneo yoyote, wanawakilisha kwenye manispaa zao, halafu wanatengewa bajeti. Hizo fedha ni vizuri zikapelekwa kwenye miradi ya maendeleo ya barabara. Haya ni matumizi bora ya pesa za walipa kodi. Kwa hiyo mjiandae kisaikolojia, wale waliokuwa wanataka umea wa jiji la Dar es Salaam, meya atapatikana kutoka Ilala au kutoka manispaa mojawapo ya hapa. Huu ndio ukweli, na ukweli utabaki kuwa ukweli. Na draft nimeshaletewa na Mheshimiwa Jafo, nafikiri nikitoka huku nitakwenda kuisaini. Dar es Salaam oye! Ili turahisishe mambo. Bajeti ya jiji ambayo haipo, fedha zilikuwa zinapotea. Ndugu zangu waheshimiwa wabunge, jiji la Dar es Salaam litaendelea kuwepo, lakini tutachukua eneo fulani, na nafikiri Ilala inafaa kuwa jiji, ndiyo katikati ya jiji la Dar es Salaam. Wewe Ubungo utasubiri kwanza, kwa sababu hata barabara bado hazijatengenezwa tengenezwa. Lakini nafanya haya ndugu zangu kwa kuangalia matumizi mazuri ya fedha zetu. Dar es Salaam ni jiji, lakini Dar es Salaam yamekuwa makao makuu ya nchi yetu kwa takriban miaka 60. Ni lazima tuijenge Dar es Salaam ya kisasa. Ni lazima Dar es Salaam liwe jiji kweli la kisasa. Na mimi nawapongeza sana kwa mwendo huu tunaoenda. Dar es Salaam itakuwa Dar es Salaam kweli. Na hili nawathibitishia, wala msiwe na wasiwasi. Na ndiyo maana Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa ameeleza miradi ya maji. Hivi karibuni tutafikia 100%. Ameelezea miradi mbalimbali. Dar es Salaam litabaki kuwa ni jiji la biashara. Ni lazima Dar es Salaam liendelee kutoa sura ya nchi yetu. Ni lazima Dar es Salaam ibaki kwamba paliwahi kuwa makao makuu ya nchi yetu. Kwa hiyo nataka niwathibitishie wana Dar es Salaam, sitawaangusha, nitaendelea kuiangalia Dar es Salaam kwa jicho lililo jema. Kwa wana Dar es Salaam nataka niwape taarifa kwamba ninategemea kufanya mabadiliko kidogo, na mabadiliko haya ni ya kuwa na manispaa ambazo zinawakilisha maeneo, halafu nakuwa na jiji ambalo limekaa likihengi huko halina maeneo yoyote. Kwa hiyo nategemea jiji la Dar es Salaam kulivunja, Na hili nawaambia hapa, ili tutengeneze jiji la eneo fulani, tunaweza tukaifanya Ilala ndiyo ikawa jiji, itadipendi na mambo yatakavyoenda, lakini kuwa na madiwani ambao wanakaa hapa juu wanachangiwa hela, hawana miradi ya maendeleo, wanakula posho na hawakuchaguliwa na watu, hili nitalikataza. Kwa hiyo ninalizungumza hapa, wale wanaojiandaa kuwa mamea wa jiji la Dar es Salaam na wanakaa hawana maeneo, wajue hicho kimekwisha. Tunataka manispaa moja katika jiji la Dar es Salaam ndio ipandishwe hadhi iwe jiji, halafu zingine ziwe manispaa. Ni kama ilivyo katika majiji mengine. Dodoma ni jiji, lakini huwezi ukakuta limechukua eneo fulani ndiyo jiji ambalo lina hengi juu. Mwanza kuna jiji, lakini unakuta Nyamagana na Ilemela sehemu moja ndiyo ina jiji, nyingine inakuwa manispaa. Ukishakuwa na manispaa 4 au 5 kama ilivyo Dar es Salaam, halafu unakuwa na madiwani wamekaa tu hawawakilishi maeneo yoyote, wanawakilisha kwenye manispaa zao, halafu wanatengewa bajeti. Hizo fedha ni vizuri zikapelekwa kwenye miradi ya maendeleo ya barabara. Haya ni matumizi bora ya pesa za walipa kodi. Kwa hiyo mjiandae kisaikolojia, wale waliokuwa wanataka umea wa jiji la Dar es Salaam, meya atapatikana kutoka Ilala au kutoka manispaa mojawapo ya hapa. Huu ndio ukweli, na ukweli utabaki kuwa ukweli. Na draft nimeshaletewa na Mheshimiwa Jafo, nafikiri nikitoka huku nitakwenda kuisaini. Dar es Salaam oye! Ili turahisishe mambo. Bajeti ya jiji ambayo haipo, fedha zilikuwa zinapotea. Ndugu zangu waheshimiwa wabunge, jiji la Dar es Salaam litaendelea kuwepo, lakini tutachukua eneo fulani, na nafikiri Ilala inafaa kuwa jiji, ndiyo katikati ya jiji la Dar es Salaam. Wewe Ubungo utasubiri kwanza, kwa sababu hata barabara bado hazijatengenezwa tengenezwa. Lakini nafanya haya ndugu zangu kwa kuangalia matumizi mazuri ya fedha zetu. Dar es Salaam ni jiji, lakini Dar es Salaam yamekuwa makao makuu ya nchi yetu kwa takriban miaka 60. Ni lazima tuijenge Dar es Salaam ya kisasa. Ni lazima Dar es Salaam liwe jiji kweli la kisasa. Na mimi nawapongeza sana kwa mwendo huu tunaoenda. Dar es Salaam itakuwa Dar es Salaam kweli. Na hili nawathibitishia, wala msiwe na wasiwasi. Na ndiyo maana Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa ameeleza miradi ya maji. Hivi karibuni tutafikia 100%. Ameelezea miradi mbalimbali. Dar es Salaam litabaki kuwa ni jiji la biashara. Ni lazima Dar es Salaam liendelee kutoa sura ya nchi yetu. Ni lazima Dar es Salaam ibaki kwamba paliwahi kuwa makao makuu ya nchi yetu. Kwa hiyo nataka niwathibitishie wana Dar es Salaam, sitawaangusha, nitaendelea kuiangalia Dar es Salaam kwa jicho lililo jema.